Je, umepoteza mali? Umepoteza utukufu? Umepoteza fedha? Umepoteza familia? Tumia maji ya mvua, utukufu wako urudi, mali zako zirudi, fedha zako zirudi. Habari ya wakati mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois, ni ukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa, mpendwa mtazamaji. Katika chaneli yetu hii tunasali, tunamuomba Mungu, tunaamini Mungu yupo, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kikubwa kumbuka tu kwamba una nguvu ndani yako. Mungu ameumba vitu vingi sana kwa ajili ya kutusaidia ili tuweze kupata furaha hapa duniani. Kikubwa ni unavitumiaje, unaviaminije. Amini nguvu kubwa iliyoko ndani yako, lakini nguvu kubwa iliyoko ndani yako haiwezi kufanya chochote bila wewe kutamka, kuiamrisha, amrisha vitu vitokee. Hata kama umepoteza kila kitu, huwa nasema una uwezo kabisa wa kurudisha kila kitu chako. Mimi mpendwa mtazamaji, nina shuhuda nyingi nyingi nyingi. Niliwahi kusimulia video moja kwamba mama yetu alifariki. Mimi si tumelelewa na mama na bibi. Baada ya mama kufariki tulipoteza kila kitu alichotuachia. Hatukukuta hata nguo. Lakini baadaye, baada ya kuwa tunasali, mimi nakumbuka mama kabla hajafariki aliniambia, mwanangu, hii hapa Biblia na kukabidhi. Lakini nilipitia maisha magumu sana, machangamoto makubwa makubwa kama miaka 7 hivi. Lakini baadaye niliendelea kusali. Na kawaida ukitaka kuona mkono wa Mungu unapokuwa katikati ya moto, katikati ya majaribu, hauna pa kwenda, hauna pa kushika, hapo ndio Mungu huwa anajiinua. Kwa hiyo usijaribu kuwa na changamoto yoyote, labda umefilisika, familia imekuwa, ukaanza kulia. Unapolia unapoteza muda, unapoteza nguvu, na universe haitakusaidia chochote. Na hata watakao kusaidia, watakusaidia vitu vidogo vidogo, lakini sio vitu vya kukutoa kimaisha ama kukusaidia kimaisha. Basi nitakupa ushuhuda mmoja. Mtazamaji wangu mmoja ni Mnyarwanda, yuko Rwanda, amenipigia simu. Nafikiri sasa nitaanza kuwa na share message kwenye YouTube, lakini pia nitaanza kushare message kuanzia sasa hivi kwenye akaunti yangu ya Instagram pia pamoja na TikTok. Huyu Mnyarwanda aliona video zangu YouTube. Alikuwa amepoteza mtaji wa zaidi ya milioni 50. Yaani aliuza kitu Rwanda, akaja Tanzania Kahama. Akafika akaanza kuwa anachukua mchele anapelekea Wanyarwanda wa Rwanda pamoja na Uganda. Pale Kampala huko kuna Wanyarwanda wengi sana. Pale wako kwenye wanafanya kazi wengi sana. Basi baadaye huyu bwana alikuwa kwenye group fulani la biashara, akakorofishana tu kidogo na mtu, wakamtoa kwenye ile group. Kitendo cha kuondoa watu kwenye ile group, bado wakamchafua kwenye ile group. Kwa hiyo ikatengenezwa, unajua group karibia watu wengi, ikatengenezwa issue kwamba huyu mtu afanye nini? Asipewe tena tenda wala asipewe tena oda. Najaribu kupa ushuhuda alionipa huyu Mnyarwanda. Basi baadaye akafilisika, akauza nyumba, kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi kama dalali. Kwa wakati mwingine alikuwa labda alikuwa na mtaji wa milioni 50, lakini alikuwa anapokea tena mpaka za milioni 200, 300. Wana deposit kwenye akaunti yake ya Equity Bank iliyoko Equity Bank, bahati nzuri kwa Afrika nzima. Kwa hiyo ukishaweka pesa zile, yeye anachukua mchele Kahama, anasafirisha, anapakia kwenye masamtrela na mafuso, anapeleka Uganda, anapeleka na Rwanda. Sasa baada ya kuwa wamemnyang'anya, wamemtoa kwenye ile group, kwa hiyo akakosa wateja, kwa sababu wale wateja wote walikuwa kwenye group moja. Akakosa wateja, kwa hiyo akajikuta mtaji umeyumba sana. Akayumba, akauza nyumba, kwa sababu hana tena mtu wa kumpa fedha kudeposit. Sababu alikuwa anafanya kazi kwa Malikauli, ingawa alikuwa na mtaji kidogo wa milioni 50. Mwanamke mke wake akamkimbia na watoto watatu baada ya baba kuwa amefilisika. Alikuwa na nyumba, nadhani alikopea mkopo benki. Benki wakakamata ile nyumba, alishindwa kufanya marejesho. Atakuwa alichukua mkopo mkubwa. Benki wakakamata ile nyumba wakauza. Kahama hapo. Baadaye akaja akaona video zangu, akanitumia message. Atakayehitaji message hii naweza nikamforwardia, nampigia screenshot kwenye WhatsApp namtumia. Akaniambia, Lois, nimeona video zako, nimezifuatilia kwa zaidi ya miezi miwili. Kwa kweli namshukuru Mungu ameanza kurudisha utukufu wangu tena. Watu walikuwa wamenibloko, nilikuwa najaribu kupigia watu kwa sababu nilikuwa nimeshachafuliwa kwenye grupu, kwa hiyo nikawa sipati tenda tena.
Anasema aliishi hivyo miaka karibia 4 ya kuombaomba. Ikafikia kipindi akahamia kanisani, akawa analala kwenye mabenchi, sababu kanisani unalala bure, chakula ukienda kwa wapendwa utakula. Basi mtazamaji wangu, nikamuuliza ulitumia nini kwenye video yangu ambayo imerudisha utukufu wako? Akasema Lois, niliamua kukinga maji ya mvua. Anasema alijaza maji ya mvua zaidi ya madiaba 3 kama ninavyofundisha video. Ehe. Halafu akawa anachukua yale maji ya mvua anachanganya na chumvi ya mawe jioni kabla hajalala, ananawa usoni. Yeye anasema alikuwa ananawa wakati mwingine anaoga mwili mzima. Halafu asubuhi akawa anachukua mkojo wake wa asubuhi anachanganya kwenye maji ya kuoga, anaoga. Anasema baada ya wiki 3 wale watu ambao walikuwa wamemnyima tenda wakaanza kuwa wanapiga simu wanamsalimia. Unaona? Za siku bwana, mbona umepotea hivi na hivi? Baada ya mwezi mmoja, yule bwana mmoja ambaye alikuwa anampa mzigo mkubwa atume Uganda akaamua kumtafuta. Bwana, umechafuliwa sifa yako kwenye grupu, ni kweli tuliyasikia? Akasema niligombana na admin, tulibishana si kuhusu kitu gani. Admin akaamua kumfanyia roho mbaya, akamtoa kwenye grupu na akamchafua. Kwa hiyo nilitaka nikupe ushuhuda huu kwa wewe ambaye umepoteza utukufu wako, umepoteza mali zako. Hebu jaribu kutumia ushuhuda huu ambao nimekufundisha. Jitahidi sana kuwa na maji ya mvua. Maji ya mvua. Kama unayo mengi, oga. Maji ya mvua ndio maji pekee ambayo yanaweza kukupa utajiri wa haraka zaidi. Lakini pia mkojo wako unaweza kukupa utajiri wa haraka zaidi. Chumvi ya mawe inaweza kukupa utajiri wa haraka zaidi. Lakini huyu Mnyarwanda alitumia maji ya mvua. Alichofanya, kuna video moja niliwahi kurusha kupulizia pumzi ya uhai. Anasema alikuwa akichukua maji ya mvua, anachukua chumvi ya mawe, anaweka kwenye haya maji ya mvua, halafu anayaacha saa nzima. Ile nguvu ya mvutano yachanganyike vizuri. Baada ya saa moja anakoroga vizuri, halafu anapulizia pumzi ya uhai mara 7. Pumzi ya uhai maana yake unaactivate haya maji, unafanya yawe hai. Unapulizia namna hii. Unavuta tena mtazamaji mara 7. Baada ya hapo anasema kabla ya kulala, kama asipooga maji ya mvua, alikuwa anachukua ya maji ananawa usoni, mikononi na miguu. Asubuhi anachukua tena maji mengine ya mvua anachanganya na mkojo wake wa asubuhi wa alfajiri. Baada ya mwezi, wale watu ambao walianza kumkwepa wakasema sisi tulisikiliza maneno ya admin, wakaanza kumpa tenda tena. Kwa hiyo ndio faida aliyopata baada ya kuangalia video zangu. Baada ya kuwa ameangalia video zangu. Kumradhi mtazamaji. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kutumia maji ya mvua. Kwa asubuhi alikuwa anachukua maji ya mvua anachanganya na mkojo wake, jioni anachukua maji ya mvua anachanganya na chumvi ya mawe, ananawia usoni, mikononi na miguu. Wale wateja wakubwa ambao walikuwa wanaweka milioni 50, milioni 20 ili watumie mchele Rwanda na Kampala Uganda, wameanza kurudi mmoja mmoja. Kwa hiyo utukufu wake umeanza kurudi. Alishangaa, akanishukuru sana na amenialika Kahama. Ingawa sina uhakika kama nitapata muda wa kwenda, lakini ukweli amenipigia simu, nimeongea naye kwa zaidi ya saa nzima akiwa na furaha sana sana sana. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kutumia maji ya mvua, yanarudisha utukufu wako. Kwa hiyo kama umepoteza mali, umepoteza kila kitu, jitahidi kutumia maji ya mvua. Kwa hiyo ukiona hivyo, tumia maji haya angalau kwa siku 40, ama tumia mpaka utakapoona heshima yako na utukufu wako, mali zako zimerudi tena. Na nilimwambia usimtafute mtu yoyote, acha tu atakutafuta wenyewe mmoja mmoja, mmoja mmoja. Kuna vitu vingine ni utukufu unaibiwa, labda nyota inaibiwa, au utukufu tu, ama pengine unakutana na mtu labda ukashiriki naye tendo la ndoa, kumbe ana maroho machafu, maroho ya umaskini, ametoka katika familia zenye laana laana, ukayavaa yale maroho, yanaharibu project yako, yanaharibu biashara yako. Hiyo ndio faida ya kutumia maji ya mvua, chumvi ya mawe pamoja na mkojo wako. Naitwa Tabibu Lois, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, ugumba, chango kwa muda wa mwezi mmoja, ninatibu Ninazo dawa za kushusha presha ikiwa juu sana, presha, sukari, na kwa mtu ambaye amesha paralyze tayari ama moyo umepanuka, dozi ni miezi 2. Kwa hiyo tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, mafua, kikohozi, makoo, mapafu, unatumia kwa muda wa wiki 3, wiki 1 mpaka 3. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, maungio. Unakuta wakati mwingine mifupa inasagika, joints zimekauka, dozi yetu ni kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha ini na figo. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa fedha, mvuto wa biashara, mvuto wako mwenyewe watu wakikuona wakufurahie. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi, mke, mume ambaye ni mkorofi korofi, anakusumbua, eleweki, vurugu nyingi, unapoona nyumbani kama jehanamu. Unajua nyumbani panatakiwa pawe kama paradiso, lakini ikifikia hatua amani ikakosekana, basi huwa tunashauri wakati mwingine mtu anakuwa na vitu vibaya, basi tunaweza tukamtuliza kwa dawa. Na kwa wewe ambao unapitia matatizo mengi sana ya kiroho, jifunze kusoma dua. Amka, sali kwa Mwenyezi Mungu. Tunatumia dua za novena. Dua za novena, mpendwa mtazamaji, zina nguvu sana kwa ajili ya kupambana na tatizo lolote la kiroho. Matatizo ya kiroho ni matatizo ya kesi, matatizo ya ndoa, ambayo yanakuumiza kichwa, ndio kama nilivyokuwa naongea kufilisika hapa. Wakati mwingine tumia dua. Na soma dua kwa muda wa siku 9, kila kitu kinafunguka. Na uzuri wa dua ni kwamba unaposoma dua ya novena, yoyote aliyekusababishia tatizo huwa anapigwa kwa mapigo 4 ya Mungu. Mapigo ya upanga, njaa, tauni na wanyama wakali. Mpendwa mtazamaji wangu, mapigo 4 ya Mungu. Unakuwa unaiamrisha novena, unamwamrisha Mwenyezi Mungu, Mungu, kwa sababu unapokuwa unasoma dua za Mwenyezi Mungu ni kama hakimu, ni kama mtuhumiwa na wakili. Hapo vinaenda vifungu vya sheria tu, unafungua Mwenyezi Mungu, kitabu hiki ulisema hivi na hivi na hivi, Mungu huyu kanifanyia hivi. Yaani unashtaki, unashtaki, unashtaki. Mungu akiona akasema kweli nilisema hivi katika Biblia, kweli watakatifu wangu walifanya hivi, Mungu anaachilia mapigo 4 juu ya mtu anayekutesa. Mapigo 4 ya Mungu ni mapigo ya upanga. Mapigo ya upanga ni mapigo ya kumwaga damu, ajali, sijui nini. Njaa, njaa ni kuishiwa kila kitu, fedha, mali. Wanyama wakali, wanyama wakali ni watu wakorofi. Mtu wa Mungu anainua mtu mkorofi, anamsumbua wewe anayekusumbua. Upanga, njaa, tauni na wanyama wakali. Tauni ni magonjwa yasiyotibika. Hawa ni mapigo ya Mungu ambayo huwa anayatumia kuadhibu watu wakorofi, lakini Mungu hawezi kuyatumia bila kumkumbusha. Bila kumkumbusha ahadi zake. Mungu ulisema hivi, Mungu ulifanya hivi. Kwa hiyo katika channel yetu hii tunasali, tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunatibu magonjwa sugu mbalimbali. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Nguvu za ulimwengu zinahusisha Mungu, zinahusisha universe, yani ni vitu vingi sana. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Nikaribisha tena katika kipindi kingine. Kwa heri.